Mama aliponizaa shingo kaipamba vyombo,
Na Sport Tourism Bonanza ambalo linakuwa linahamasisha michezo ya utalii kwa jamii. Michezo hii ina manufaa makubwa kwa watalii pamoja na wananchi. Nini ambacho tunachokifanya? Tunashirikisha wananchi katika michezo hii yenye asili ya watu wa Pemba ili kuweza kueleweka duniani na ndani ya nchi kuweza kuelewa umuhimu wa tamaduni zetu tulizonazo kwa ajili ya kujitangaza kisiwa cha Pemba na kuweza kuifungua kama Mheshimiwa Rais anavyosema, kauli mbiu yake, sasa ni wakati wa Pemba, this time for the Pemba. Sasa ni wakati wa kuitangaza Pemba kiutalii.
moto wakanchana, wakatazeni wenenue wasije wakagombana.
Kama tunavyoelewa, hili ni bonanza la sita katika uendelezaji wa mabonanza yetu yaliyopita nyuma, na hili bonanza letu limeanza kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 27 mwezi wa kwanza 2026. Mchezo wa ngarawa, ambao mchezo wa ngarawa ulichezwa katika kijiji cha Tumbe, ulianza saa 2 asubuhi katika kijiji cha Tumbe. Tumeshirikisha ngarawa 15 ambazo zenye asili za watu wenye kijiji kile, na lengo na mazumuni kuwashirikisha watu wa kijiji kile ili kuweza kupata kuelewa, yani maana yake thamani ya ule utumiaji wa vile vyombo na kuweza kueleweka kama ngarawa ni moja ambayo ya chanzo cha kimapato kwa watu wa Tumbe.
Tauka miemba ya tauka aje mwema apikae
Tukaja moja kwa moja mjini ambayo tulikuwa na veterani wa kaskazini na kusini ambao ni wazee hawa wa zamani ambao walikuwa wakicheza mpira. Tulicheza katika uwanja wa Gombani Mpya kule nyuma, na kwa bahati nzuri timu moja imenyakua ushindi ule na tumewapa zawadi ya mbuzi, mshindi wa kwanza pamoja na kombe, na mshindi wa pili tumeweza kumpatia mipira miwili ya kuchezea.
Hilo lililowafika mwezio kwenda
Kwa siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya Drysol, anasema ukimbiaji wa mbio za baskeli, tulianza saa 12 katika eneo la Mili Tano na kuelekea Mzambarauni, Mzambarauni Wete, Wete tukaenda mpaka Konde katika njia mpya hii. Wameendesha baskeli wakapindisha wakaja zao Tumbe, Tumbe wakaja eneo moja Madenjani, wakaja zao hapa Ole Kianga na wakamalizia Meli Tano, ambayo tunasema ndiyo mwanzo walipoanzia mchezo huo. Wakaacha baskeli na wakakimbia kilomita 5 kutoka usawa wa Meli Tano na kuelekea Gombani Mpya, walikimbia kwa miguu. Na hapo pia tukapata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, na akajinyakua zawadi. Tukaweza kumpatia zawadi hiyo, lakini kulikuwa kuna shamra shamra za ngoma za asili ambazo
wayonga wayonga mnazi wa bongoyo wayonga mwana mwari akimbia mumwewe kwa gonga.
Tibirinzi saa 7 kamili ya mchana tulikuwa Tibirinzi pale. Tulianzia na maandamano ambayo tunasema gwaride la punda. Tulikuwa na punda kama 10 pamoja na trust band pamoja na watu wa maandamano. Tumetoka Tibirinzi mpaka Pujini kwa ajili ya kwenda kuangalia mchezo wa ng'ombe. Lakini tulipofika pia, kwa kuwa siku hii ilikuwa ni siku ambayo tunasema tuliwaita ndugu zetu wa ZURA tukawapa, ikawa ni siku kama siku ya nishati safi. Kwa hiyo tukawapa wenzetu wa ZURA, walishindanisha mashindano ya utumiaji wa nishati safi ambayo walikuwa na wapishi 6, wakapika vyakula ambacho chapati pamoja na mchuzi wake, na washindi wa mwanzo waliopika vizuri kutokana na majaji walomteua Akapata zawadi na wale wengine wakapewa zawadi. Lakini isitoshe, baada ya hapo kulikuwa kuna ile asili yetu ambayo tunasema ya eneo la Pujini, kwa watu wa Pujini tunasema tulikuwa tuna mchezo wa ng'ombe ambao ni very fantastic kwa kisiwa cha Pemba. Alikuwa hajawahi kuona anaweza manake akaona, lakini akasema akashajihika na akarudi tena katika eneo hilo kuja kuona mchezo huo wa ng'ombe. Kwa hiyo akapata zawadi na wao kupitia Zura, ndugu zetu wamewapa zawadi. Kwa hiyo tukamalizia siku hiyo kwa mchezo wa ng'ombe.
Kwaheri na kwenda zangu oya.
Tuliendelea na mchezo wetu wa Trisol, ambao mchezo huu nao ni mchezo wa baskeli, lakini ni mchezo ambao unaanzia kuogelea. Unaanza 1.5 mita kuogelea, lakini mchezo huu tumeanza katika bandari moja ambayo inajulikana kwa Pemba kiasili ya hawa watu wanaweka dago au watu Pujini wanaita eneo moja Mtangani. Baada ya kufika juu, wakaendesha baskeli kutoka Mtangani wakaja zao mpaka eneo moja la Pujini, wakatembea na baskeli mpaka roundabout ya airport. Walipofika roundabout ya airport wakapita Alhamis Camp, wakafika eneo moja wanaita Ole Kianga, wakaendelea kuendesha baskeli mpaka katika eneo moja linaitwa Madenjani. Madenjani wakaingia Wingwi, Wingi wakaingia Konde. Mwanzo wa msitu wa Ngezi wakaacha baskeli wakatembea kilomita 5 kutoka Ngezi mpaka Vumawimbi. Na tulipofika Vumawimbi kulikuwa kuna shamra shamra kubwa ambayo kwa kuna ngoma ambayo zile za asili ambayo tunaita mkata ngoma, waliweza kuburudisha pale, jamii iliweza kufika pale. Na katika kipindi hicho chote ambacho tulichokuweko hapo kulikuwa pia kuna mashindano ya kuogelea. Tulianza kwa wanawake kwanza ambao waliogelea nasema mita 100 usawa wa ufukwe. Baada ya kupata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, tukaingiza timu nyingine ambayo ya watu kama 20 vile vile wanaume wakaogelea kama nini mita 150. Walivorudi tukawa nao pale na tukaweza kuwapatia zawadi, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya wa Micheweni ndugu Hatibu Juma Mjaja kuzungumza mawili matatu ya bonanza lile.
Zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ni siku ya Investment Day. Hii siku ya Investment Day ambayo Kamisheni ya Utalii wakishirikiana na wenzetu wa ZIPA, yani tumewashirikisha kama wao wenzetu wa ZIPA kuwapa hii kuweza kujitangaza na kuweza kuhamasisha masuala mazima ya uwekezaji. Lakini nini maana yake tu? Maana yake lengo na mazumuni kuweza kuwachukua, tumewachukua jamii, tumechukua wafanyakazi wa serikali, maana yake kuweza kuhamasisha uwekezaji wa ndani pamoja na uwekezaji wa kimataifa. Lakini pia kuweza kuelewa kama kwenye uwekezaji pia kuna fursa ndani yake, kuna fursa nyingi ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo tunasema tumewachukua watu tofauti tofauti kuwaleta katika kisiwa hichi, kwanza kuja kuelewa historia ya kisiwa hichi, historia ya watu wa Pemba, historia ya visiwa hivi, ili kuweza kupata mwamko katika suala zima la uwekezaji katika sekta ya utalii. Tumekusanyika watu kama 100 na kitu kwa ajili ya kufanya safari ya kuja kutembelea kisiwa cha Misali. Hichi kisiwa ni muhimu sana kwa sababu ni kisiwa ambacho chenye mapango mengi ya asili ambayo yenye mvuto, ambayo yenye historia, na kisiwa hichi kinasadikika ni kisiwa ambacho Nabii Suleiman aliwahi kufika hapa. Kwa hiyo kina historia nzito pamoja na watu kuweza kujionea hali halisi ya nature iliyokuwepo katika kisiwa hichi, maeneo mazuri ambayo yenye kuonekana, yenye mvuto, maeneo mazuri ya ufukwe uliokuwepo katika kisiwa hichi. Kwa hiyo tutakuweko hapa katika kisiwa hichi kwa mazumuni ya kujionea mambo hayo, na tumejionea kwa kweli.
Nalaza mtoto naja.
Kwa kweli jioni pia tulikuwa na usiku Usiku wa kujipongeza tunasema, lakini si kujipongeza maana ya kujipongeza, maana yake maana kubwa, maana yake tunapozungumzia utalii, tunapozungumzia maeneo ya vivutio vya utalii, tunasema tuna vivutio ambavyo venye kugusika, ambayo tangible and intangible. Sasa kwa upande wa intangible heritage, sisi tumeona ni vyema kuweza kuhamasisha kwa kutumia taarabu asilia. Natoa shukurani yangu kwa wananchi ambayo waliojitokeza kuweza kuja kushiriki katika tamasha hili. Bila ya wao, manake tamasha hili lisingeweza kufanikisha. Tamasha ni letu, tulibebe, tuweze kuifungua Pemba. Itapofunguka Pemba, hizi taasisi zote pamoja na wananchi kwa ujumla tutafaidika kwa pamoja. Wito wangu kwa tamasha lijalo kwa wawekezaji, basi waliunge mkono bonanza letu kama baadhi ya wawekezaji walivyounga mkono tamasha hili lililofanyika mwaka huu 2026.
Kwaheri nakwenda zangu oya.